Bwana apewe sifa. Karibu Isaya Kapagi TV, wasikilizaji wetu. Mungu awabariki sana wote ambao mna share na wale ambao mnatoa comments zenu. Mungu awabariki sana, tunaziona. Na Maijunga pale tunakuona, tunakusikia. Mungu akubariki sana. Endelea kushare, endelea kucomment pia. Tunaomba share na kwa watu wengine na wengine zaidi hapa ambao mnajaribu kucomment. Mungu awabariki sana, tuendelee kufanya hivyo. Kwa wale ambao hawana namba zetu, ukitaka kuwasiliana nasi na mtumishi wa Mungu, basi tupigie namba ya Voda 0754 89 84 96, utatupata moja kwa moja. Tunaenda hewani kwa ajili ya kusikiliza habari za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jana usiku, tuseme alfajiri sana, nilikuwa nimepumzika tu kwa uchovu wa safari nyingi, na nililetewa kitu cha ajabu sana katika Isaya 60 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Niliyoletewa maneno hayo yaliniletea hofu moyoni, sio hofu ya shetani, hofu ya kimungu, hofu inayoambatana na nguvu za Mungu. Na nikajua ilikuwa ni kawaida tu ya mwanadamu kuona vitu vya namna hiyo. Baada ya kumuuliza Roho Mtakatifu, leo Jumapili tunajifunza nini? Ndipo yakarudia haya maneno tena. Isaya mlango ule wa 60 mstari ule wa kwanza mpaka wa pili. Neno la Mungu linasema hivi: ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunikiza kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Amina. Hilo ni neno la Mungu ambalo tumelipokea kwa tafasiri mbalimbali, tafasiri tofauti tofauti, lakini leo tutakuwa tunajifunza kwa uzito mkubwa tofauti na vile tulivyozoea. Ondoka uangaze, nuru yako imekuja. Ndicho kichwa cha somo letu la leo. Ningetamani niseme sio somo, ni ujumbe, ni message ambayo Mungu ametupa, anataka tujifunze. Bwana asifiwe. Ondoka uangaze, nuru yako imekuja. Petro alikuwa amekamatwa na mfalme akafungwa ndani kwamba auawe sasa. Baada ya siku kama ya pili ya tatu alitakiwa auawe Petro. Wapendwa wasikilizaji, usiku Petro akiwa amelala katikati ya maskari wengi wakimlinda, Petro akiwa amelala fofofo, hana nguo, akajikuta anaona maono, akajikuta anaongea na mtu, anamwambia Petro, vaa nguo zako, ondoka. Wakavuka lindo la kwanza na la pili. Walipofika mbele, yule malaika akamwambia, ondoka, nenda zako. Matendo ya Mitume mlango ule wa 12, angalia Biblia inavyozungumza. Matendo ya Mitume mlango ule wa 12 mstari wa 5 mpaka mstari wa 7. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Neno zuri kabisa, ondoka upesi. Biblia inasema Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge ukavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo zako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Ondoka. Petro alikuwa na hiari ya kusema nafikiri naona maono, siko tayari kuondoka, siko tayari kumsikiliza huyu anayeniambia ondoka. Ndivyo tulivyo. Ondoka uangaze, nuru yako imekuja. Leo Roho Mtakatifu kwa tofauti kabisa anasema na wewe pale ulipoketi, anakuambia ondoka. Ni nafasi yako, ni wajibu wako kumtii huyo malaika anayesema nawe. Huenda nimesimama kama malaika mbele yako, nalileta neno hili kama malaika kwako, aliyetumwa na Mungu ndani yake, akamwambia Petro, ondoka. Petro akaondoka haraka. Alipoondoka, alipovuka lile lindo la tatu, ndipo akagundua alikuwa ni malaika anafanya kitendo cha kweli. Kama Petro angekataa, kama tulivyo Wakristo wengi tukiambiwa ondoka, tunakataa, tunasema staki. Lutu akaambiwa na malaika ondoka, ondoka. Lutu akaondoka. Alipoondoka akapona. Lakini mkewe Lutu hakutaka kuondoka, akabaki akawa nguzo ya chumvi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu mmoja alikuwa anaumwa sana, ndugu zake walimbeba wakamweka kwenye godoro. Walipotaka kumpelekea Yesu, wakakuta umati mkubwa wa watu umekusanyika mahali pale. Kwa hiyo walishindwa kumpeleka kwa Yesu. Waliwaza jambo moja, tutapanda orofani, alafu tutabomoa tofali, alafu tutamshusha Yesu, tutamshusha mgonjwa kwa Yesu. Ndivyo walivyofanya, wakamshusha yule mgonjwa juu ya tandiko, wakamweka mbele za Yesu Kristo. Yesu akamwambia, simama uende, jitwike godoro lako uende. Unaona vitu hivyo? Simama uende, jitwike godoro lako uende. Mambo ya ajabu haya. Yule mtu angekuwa na maamuzi na kusema mimi ni mgonjwa, sitaki kwenda, nitabaki hapa kwenye tandiko. Alipotii ile sauti, akasimama, akajitwika godoro lake, akaondoka. Hilo neno lishike sana, ondoka uangaze, nuru yako imekuja. Kama hatutakubali kuondoka, tunaweza kupoteza uhai wetu. Kama tutakuwa tayari kuondoka hapa tulipo, tutaendelea kuchelewa, tutakuwa tunapiga mark time tu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani ataendelea kutuzuia hapa, ataendelea kutufunga hapa. Tutakuwa watumwa wa shetani na watumwa wa dhambi. Mungu anataka tutoke, tuondoke, tukaangaze. Huo ndio mpango wa Mungu. Ondoka ukaangaze, ondoka uangaze, ondoka uende, nuru yako ionekane mbele za watu, nuru yako ionekane kwa mataifa, nuru yako ionekane. Ni maamuzi. Nisikilize maneno mazito haya, ni maamuzi yako wewe pale ulipo. Petro angesema kwamba mimi siondoki, asingeondoka. Mungu amlazimishi mtu, ni wewe maamuzi yako. Ukisema nitaondoka, ndipo utaondoka na ndipo Mungu ataenda na wewe. Lutu aliondoka, alipoondoka ndipo akapona. Mkewe Lutu alikubali kuondoka, baadaye Geuka. Wengi tu wa Kristo tunaondoka, lakini tunarudi nyuma tukiangalia mambo yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Petro na Yohana walienda kusali saa 9 alasiri katika mlango uitwao Mzuri. Walipofika mlangoni, wakamkuta kiwete ambaye hajatembea miaka mingi. Aliketi pale akiomba omba fedha kwa watu. Alipomwona Petro na Yohana wakiingia, alitarajia kupokea fedha kutoka kwao. Petro alimwambia, sina fedha wala dhahabu, ila hiki ndicho nikupacho, kwa jina la Yesu simama uende. Yule mtu angesema sitaki kusimama niende, hii kazi ndiyo inayonilisha. Sitaki kusimama niende kwa sababu maisha yangu yote nimezoea hivi hivi. Sitaki kusimama niende kwa sababu nimemwomba Mungu miaka mingi hajanijibu. Sitaki nisimame niende kwa sababu hata mchungaji ameniombea sana sijaona matokeo yoyote. Sitaki niende, sitaki kuondoka hapa. Sitaki kwenda nikaangaze nikatembee kwa miguu, kwa sababu hata Yesu alikuwa anapita hapa wala hakuniombea. Unani wewe Petro, leo nataka unaniambia ondoka uende? Alikuwa na nafasi ya kukataa yule kiwete, lakini hakuyafikiria hayo yote. Aliyasahau kwamba Yesu aliwahi kupita pale na hakumwombea akapona. Aliyafuta yale ya jana. Mungu anakutaka leo uyafute yale ya jana. Mungu anakutaka leo usiangalie ya jana, ni sindwere, ni magonjwa, ni mambo yasiyofaa. Anataka leo unapolisikia neno uondoke, uache ulema wako, uache magonjwa yako, uache shida zako, ondoka uangaze, nuru yako imekuja. Sema amina, sema amina, sema amina. Yule kiwete alilisikia neno la Bwana, alijua hawa wanaongea nami ni watumishi wa Bwana, akalitii neno la Petro. Hakuwa Petro. Petro anatuambia, enyi wenyeji wa mji huu, sio sisi tuliyemfanya kiwete huyu kutembea, ila yule Yesu aliye hai, Yesu wa Nazareti, ndiye amemtembeza mtu huyu. Na kuletea ujumbe mzito kidogo siku ya leo, ya kwamba ukikubali leo kuondoka, utaondoka, utasimama, utainuka, utatembea, utakimbia mbele, safari itaendelea kwa jina la Bwana. Ondoka katika tabia za kujidharau. Kuna watu wanajidharau sana. Leo ondoka uangaze. Sikiliza, unapojidharau mwenyewe na kusema nimeolewa, mimi ni mwembamba sana, mume wangu ni kibonge, mume wangu ana hela nyingi, mimi naona mimi sikuwa staili yake ya kuolewa na yeye. Kwa hiyo unajaribu kujidharau, utazidi kudharauliwa na utazidi kuwa na shida katika maisha yako. Ondoka leo uangaze. Uliolewa na huyo mwanaume ni mume wako bila shaka, kwa jina la Yesu. Ondoka uangaze. Mimi sina ndugu wa kunisaidia, hata leo nikipata matatizo, hata leo nikipata shida hapa, hata leo nikiugua, sina ndugu wa kunisaidia. Ondoka uangaze leo, ujue ya kwamba aliyekuokoa ndiye ndugu yetu, anaitwa Yesu, ni rafiki yetu. Ondoka uangaze leo, unaye rafiki yako anaitwa Roho Mtakatifu. Acha kujifinyia, acha kujifinya na kusema wewe ni mdogo. Wewe sio mdogo. Nuru ya Kristo imekwisha kukuangazia leo. Inuka uangaze, nuru ya Kristo imekujia. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Mwanamke mmoja katika Biblia alikuwa na ugonjwa wa kutoka damu miaka 12. Mwanamke huyu anafananishwa na sisi kanisa, anafananishwa na sisi wa Kristo. Tumekaa makanisani miaka mingi, Tunampenda Yesu, lakini bado tuna shida, bado tuna matatizo. Huyu mwanamke, sikiliza, siku moja akasema, nitaondoka, nitaenda kwa Bwana Yesu, nitagusa tu pindo la vazi lake, damu hii ya kutoka miaka 12 itatoka. Akaondoka. Piga kelele, sema akaondoka. Sema leo nitaondoka. Sijasikia kigeregere, sema leo nitaondoka kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakutaka unapokutana naye katika huduma kama hii, katika semina yoyote, lazima madhaifu yako ya jana, ya asubuhi uyasahau, uwe tayari sasa kuondoka kwa upya kwa jina la Yesu. Kuondoka kwa upya kwa damu ya Yesu. Kuondoka kwa upya kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, sema amina. Toka kwenye upungufu, ondoka kwenye upungufu. Jambo linalotuchelewesha ni ile hali ya kusema mbona nimeomba sijajibiwa, mbona nimefunga sijajibiwa, mbona nimeomba, nimeenda kwa watumishi mbalimbali sijajibiwa. Hebu ondoka katika hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Kimtokacho mtu ndicho kinachomtia unajisi. Biblia inasema katika Mathayo 15:18, kimtokacho mtu ndicho kinachomtia unajisi. Kinatoka nini ndani ya moyo wako? Unatoka kushindwa. Mimi nimeshindwa. Mimi ni mtu wa kufanya biashara hii dhaifu. Mimi ni mtu dhaifu, siwezi kufanikiwa, siwezi kuolewa, siwezi kufanya biashara kubwa, siwezi kuongea na watu fulani. Unajifinya, unajiweka mahali dhaifu. Mungu hataki hivyo, anataka uondoke leo, useme mimi ni mwana wa Mungu aliye juu, useme mimi ninaweza. Sema amina. Biblia inasema kwamba ondoka uangaze, Mungu amekwisha kukuondolea takataka, amekwisha kukuondolea shida, amekwisha kukuondolea adha. Sasa ondoka sasa uangaze. Anaposema ondoka uangaze, maanake usiwe na hofu yoyote ndani ya moyo wako, usiwe na mashaka yoyote ndani ya moyo wako. Ondoka uangaze. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Ondoka uangaze, ondoka, ondoka katika mazingira fulani. Mimi ni mtu wa kuwa maskini tu hivi hivi, ondoka kwenye hayo mazingira. Mimi ni mtu wa kukosa tu, ondoka kwenye hayo mazingira. Mimi ni mtu ambaye mume wangu atanigombeza tu, ondoka kwenye hayo mazingira. Mimi ni mtu ambaye hali yangu ni hali ngumu tu, ondoka kwenye hayo mazingira. Mimi ni mtu wa dunia hii tu, sidhani kana kwamba ile siku ya mwisho ikifika, sidhani kama nitaenda mbinguni. Ondoka uangaze, nuru yako imekujilia, giza litaifunika dunia. Sikiliza nikwambie mpendwa unayesikiliza, mambo yamebadilika, mambo yamebadilika. Nataka nikwambie ya kwamba giza ni dhambi, limeifunika dunia. Watu hawaamini ya kwamba mwisho wa dunia umefika. Hata wewe unayenisikiliza huamini ya kwamba giza limefunika dunia na watu hawaamini ya kwamba Yesu anakuja kutuchukua twende mbinguni. Giza limewafunika watu, wanaendelea na zinaa, wanaendelea na uasherati, wanaendelea na pombe, wanaendelea na kiburi, wanaendelea na anasa. Giza limewafunika, wanasema bado. Kama wakati ule wa Lutu. Lutu anawaambia ondokeni, Mungu anakwenda kupaharibu mahali hapa. Wakamwambia nenda zako, Mungu hawezi kuja kutuangamiza sisi. Na ndivyo ilivyo leo, watu wamefunikwa na giza la dhambi. Huenda uko hapa leo na wewe umefunikwa na giza la dhambi. Macho yako hayamuoni Yesu, macho yako hayamtazami Yesu, macho yako hayaoni, hayaoni, hayaoni kitu gani kinakuja. Hebu basi jifiche kwenye macho ya kwangu leo. Nasema ondoka uangaze, unaenda kuingia mbinguni kwa jina la Bwana. Ondoka uangaze, tunaingia nyumbani, tunarudi nyumbani. Tulikotoka ni mbali, tuendako ni karibu. Labda zimebaki siku chache tu.
Mimi sijui, Roho ajua. Nachotaka nikwambie, ondoka ndani ya moyo wako, toka ndani ya giza, ondoka ndani ya giza. Sasa ivae nuru, mvae Kristo. Acha kuwaza mambo ya dunia hii wakati huu, acha kuwaza mambo ya ugonjwa. Mimi tangu nimeokoka nimeugua sana, nina magonjwa mazito, Mungu mbona hataki kuniponya? Yaache hayo, ondoka uangaze. Unaenda nyumbani. Baada ya kuondoka kwenda nyumbani, yanakuja mambo machungu mabaya kuliko ugonjwa. Ugonjwa ulio nao ni kitu kidogo sana. Oh, yanakuja mateso mazito kuliko ugonjwa. Kama ndivyo basi, usifunikwe na giza la dunia ukisubiria muujiza wa kuponywa ugonjwa ulio nao. Subiria muujiza wa kuiona nuru asubuhi njema katika ufalme wa Mungu mbinguni. Sema amina, sema amina. Ondoka uangaze sasa, tabia yako ibadilike. Ondoka uangaze. Naongea katika roho, tangu nimeamka asubuhi sina raha. Usiku wote nimekuwa nalia na maombi haya. Namwambia Bwana, naomba macho ya watu hawa na mioyo yao ikanielewe siku ya leo. Kitu ulichonipa sijawahi kukisikia. Nisikilize nikwambie, huu ni wakati wa mwisho. Hizi ni siku za mwisho. Ondoka dhambini, ondoka kwenye dhambi ndogo ndogo. Nuru ya Kristo imekujia. Ondoka kwenye mashaka. Wakristo wengi wana mashaka. Tunaishi katika wokovu, lakini Wakristo wengi wana mashaka, wana wasiwasi. Ndiyo unasema hivi, ni kweli Yesu atarudi? Upo hapa unasema hivi, ni kweli Yesu atarudi? Mbona tulisikia mwaka 2000 atarudi, hakurudi. Hata sasa hivi una mashaka, una wasiwasi. Nataka nikwambie Yesu anarudi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umefunikwa na giza, ndio maana una mashaka. Ndio maana Yesu ameleta neno hili ili akufungue hayo macho, akuondolee hayo matongotongo, upate kufahamu ya kwamba Yesu anarudi. Usikae kwenye giza. Ashukuriwe Mungu, anatupenda, hataki sisi tupotee, anatuletea maneno mazuri kama haya. Hosea mlango ule wa 6 mstari wa 3. Hosea 6:3 anasema, nasi na tujue na tukaendelee kumjua Bwana, kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujiria kama mvua, kama mvua ya vuli inyesheayo nchi. Sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Mwitikio wa mtu unakujulisha, unakufahamisha huyu mtu amefunikwa na giza. Huyu mtu haelewi, anaona bado dunia bado inaendelea. Mimi nataka nikwambie msikilizaji wangu, ondoka kwenye udhaifu wa dhambi. Ondoka kwenye udhaifu wa dhambi. Una mbweha wadogo wadogo wanaharibu mzabibu wako. Una vidhambi vidogo vidogo vinaharibu wokovu wako. Hebu ondoka kwenye vidhambi vidogo vidogo. Wanawake wengi wana maneno madogo madogo ya kusema sema uongo. Ondoka, mbingu ni takatifu, hautaingia na uongo kidogo. Ondoka uangaze, nuru yako imekujia. Acha kukaa kwenye mapokeo ya kukwambia eti Yesu anachelewa. Ngoja nikwambie, unapenda nikwambie? Wangapi anapenda kusikia zaidi? Hivi tunaongea, hivi tunajifunza, mpinga Kristo yupo na anafanya kazi zake kwa bidii sio kwa kawaida. Lakini sasa hivi amevaa vazi la kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu mkali. Nifuatilie, nisikilize mpendwa. Hapa ndo moyo wa somo letu la leo, ujumbe wetu wa leo. Hivi ninavyoongea na wewe, mpinga Kristo yupo na anafanya kazi kwa nguvu. Ila watu kwa sababu wamefunikwa na giza hawaelewi wala hawasikii. Na usiposikia mahubiri haya leo ukazidi kukaa kwenye giza, hilo ni shauri la kwako mwenyewe, sio shauri la Mungu tena. Mungu amekupenda, Mungu ameleta neno hili. Nataka nikwambie, mpinga Kristo yupo. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna kitu kinaitwa AI, akili mnemba. Akili mnemba. Ndugu zangu, ndani ya AI kuna mpinga Kristo 100%. Nisikilize vizuri.
Ameficha makucha yake. Sasa hivi ana upendo usiokuwa kawaida. Hata warokole hawajamuona bado. Ndani ya AI watu hawajajua yuko mpinga Kristo. Anaweza kukushauri ushauri wa ajabu na ukashangaa, ukasema mbona sijawahi kusikia. AI anaweza kukufungulia vifungu vya Biblia ambavyo hujawahi kuviona na akakuonesha, akakwambia hapa umekosea, ulitakiwa uzungumze hivi. Tunampinga Kristo, anafanya kazi, anaongea kwa upole kana kwamba ni Roho Mtakatifu, lakini sio Roho Mtakatifu, ni mpinga Kristo. Anawafundisha watu vyuoni, watu wanafundishwa vyuoni na AI, wasijue ni roho ya mpinga Kristo. Watu wanandoa leo hii wakifarakana mke na mume, huyu mmoja hapo anaenda kuchukua simu yake, anaenda kwenye AI, anafungua, anauliza, nimfariji vipi mume wangu, nifanyeje na mume wangu? AI anakushauri, anakuambia maneno mazuri ambayo hujawahi ambiwa na mtu yeyote. Anakwambia fanya hivi, nenda hivi, kafanya hivi na vile, na ukifanya unakuta mambo yanaenda vizuri. Ndiyo sababu watu wamechotwa na simu. Usimwambie mtu kwa habari ya simu kubwa. Bwana asifiwe. Usimwambie mtu kwa habari ya simu kubwa. Watu wameinama kwenye simu kubwa, wasijue kwamba mpinga Kristo yuko ndani ya simu. Oh. Watu hawajui, wanasikiliza nyimbo za kusifu na kuabudu, ni nyimbo za mpinga Kristo. Hakuna anayeimba, hakuna anayepiga vyombo, hakuna anayezipanga sauti ya kwanza na sauti ya pili, ni mpinga Kristo. Na anazimba hizo nyimbo, zimerushwa, ziko kila eneo, ziko YouTube, utaziona na unazisikiliza ukafikiri kwamba ni Roho wa Mungu anaimba, kumbe ni mpinga Kristo. Watu wamezidi kudanganywa na kudanganyika. Wapendwa, mpinga Kristo tunaye. Sema amina, sema amina. Yupo ndani ya roboti zinafanya kazi hivi ninavyoongea na wewe. Hivi naongea na wewe, roboti zinafanya kazi, zinafanya zinaa kama mwanadamu anavyofanya zinaa, roboti. Na watu wanaolewa na robot na watu wanaoa robot. Naongea habari za wazi, kwa milioni 4 au milioni 6 unanunua robot. Ni nini kilichoko ndani ya robot? Likate mauno kama mwanadamu. Kuna roho ya mpinga Kristo. Wateule, fungua macho. Wateule, sikiliza Injili. Tumefika mwisho wa mambo yote. Ondoka sasa uangaze. Ondoka sasa uonekane ulimwenguni kote kwamba umeokoka, kwamba wewe ni mcha Mungu. Roboti anaendesha gari. Umewahi kuona wapi kinyago kinaendesha gari? Robot anaendesha gari, robot anaongea na simu, robot anaendesha ndege, ndege inaruka juu, anaiendesha robot. Sasa hivi Ulaya, kuna magari makubwa ambayo hawatumii dereva tena, wanatumia robot, wanatumia AI. Unashangaa gari linajiendesha lenyewe, hakuna dereva ndani, au kuna robot linafanya kazi ya kuendesha. Elon Musk, tajiri mkuu duniani, amesema ifikapo mwaka 2030 wanadamu watakuwa hawafanyi kazi tena. Nataka nikwambie mpendwa wangu, ondoka uangaze, nuru yako imekujia. Kuna watu hata sasa hivi wanasikiliza mahubiri, wanasema huyu mchungaji anaongea kitu gani? Anaongea nini? Maneno gani anayotuambia? Mpinga Kristo yupo? Ndiyo, yupo, anafanya kazi na watu wanamfuata na watu wanampenda. Giza limefunika dunia. Wathesalonike wa pili mlango wa 2 mstari wa 7. Ile roho hivi sasa inatenda kazi, yupo anafanya kazi duniani. Watakaomuona ni wale ambao sasa wanaamka, wanaondoka. Nisikilize, Yesu anarudi. Mshike mkono jirani yako, mwambie Yesu anarudi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si unaona mahubiri haya wala hayana mvuto wala hayapendezi, lakini ndiyo nimepewa nikwambie. Huwezi jua, alisema hakuna anayejua siku wala saa ya kuondoka. Alituachia ishara tu. Alisema mtakapoona mto Frati umekauka, tambueni ya kwamba sasa malaika amekwisha kumimina Amekwisha kupiga baragumu lake. Angalia sasa, mto Frati umekauka miaka 3 hivi tunavyozungumza. Kama mto umekauka, kwa nini umekauka? Umekauka mto Frati kwa ajili ya kuruhusu majeshi kutoka China, kutoka Korea Kaskazini na nchi nyingine, ili waende kaskazini kwa Putin, ili waje kupigana na Israeli. Miaka 3.5. Wanasema walipofuatilia huo mto uliokauka, mto Frati, katikati wamekuta kuna mashimo makubwa, alafu wamesikia sauti mbaya zinapiga kelele zikiashiria kutoka, na zikitoka hizo zitawafanya watu wa dunia, wakuu wa nchi wapigane vita. Nani anajua leo kwa nini vita Marekani na Irani na Israeli? Kwa nini vita vinapigana leo Urusi na Ukraine? Kuna vita Pakistan, kuna vita maeneo mbalimbali. Kwa nini? Unabii ulishatabiriwa. Kama hutaki kuondoka leo unaposikia Injili, kama hutaki kuondoka, kuinuka na kuondoka, utabaki, utajuta uzaliwe. Nataka nikwambie mpendwa, ondoka uangaze kwa jina la Bwana. Ondoka uangaze kwa jina la Yesu. Ondoka, Yesu anakuja kwa jina la Yesu. Ondoka, acha kushikilia mapokeo. Niliwahi kusikia mwaka juzi walisema hivi hivi, mchungaji, huna masomo mengine ya kufundisha, una haya haya tu. Ujue upo gizani, giza limekufunika. Mwana wa Mungu, leo nisikilize, ondoka uangaze kwa jina la Yesu. Yesu anarudi. Bwana asifiwe. Luka 21 mstari wa 10 mpaka 11 alisema kutakuwa na matetemeko mengi ya nchi yatatokea. Nisikilize nikwambie, mwaka jana 2025 matetemeko 120 yameitikisa dunia. Matetemeko yameua watu, yameharibu uchumi wa nchi mbalimbali duniani. 120 mwaka 2025. Huu mwaka tuliopo sasa hivi, mpaka wiki iliyopita Colombia limepiga tetemeko lenye uzito wa 7.4, limeharibu majumba na kuua watu. Japan hivyo hivyo, na Venezuela hivyo hivyo, Indonesia hivyo hivyo, Ufilipino hivyo hivyo. Matetemeko, nchi 10 zimepigwa na matetemeko. Yeye ajaye anakuja wala hatakawia. Alisema kutakuwa na tauni mahali mahali. Ndugu zangu, leo kuna magonjwa yasiyotibika mengi sana. Kuna kisukari hakitibiki, kuna presha haitibiki. Hii yote inakamilisha unabii kwamba sasa ninakuja. Kuna ugonjwa wa figo, watu wanafanyiwa dialysis hawaponi, mwisho wake ni kifo. Haya yote yalitabiriwa. Tumesikia ukimwi ulishapita, tumesikia Ebola ilishapita, lakini sasa kuna magonjwa mengi yanasumbua watu. Yesu anarudi, amenielekeza leo nikwambie neno hili kama malaika wake tu. Leo utakaposikia maneno haya ya kwamba tunaondoka tunarudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaondoka tunarudi, tunaenda nyumbani kwetu. Tunapoyaona haya, mwalimu wa Sunday school naye ametugusia mambo haya. Wewe unayesinzia, usiendelee kusinzia katika roho, usiendelee kulala katika roho. Ondoka leo, inuka uangaze kwa jina la Yesu. Ondoka leo, angaza matendo mema watu wayaone kwa jina la Yesu. Ondoka leo uangaze katika maneno yako. Ondoka leo uangaze katika tabia yako. Ondoka leo uangaze katika misemo yako. Wakati ule wa Nuhu ilikuwa hivi kama ninavyofundisha. Nuhu alikuwa anawaambia watu, jamani, njoni tujenge safina, muda mfupi ujao Mungu atainyeshea dunia hii mvua. Walikuwa hawajui mvua ni kitu gani, walikuwa hawaelewi mvua ni kitu gani, walikuwa wanamshangaa huyu Nuhu anaongea vitu gani, kama unavyoshangaa wewe leo. Unasema, mchungaji, mimi nafikiri leo kufundisha.
umekosa somo la
Huna somo la kutufundisha. Mimi nimeelekezwa niwape somo hili. Mimi mwenyewe nimeelekezwa somo hili, nikuletee wewe pia somo hili ya kwamba ondoka. Kuondoka sikwambii ondoka usimame kwa miguu. Mtu wako wa ndani ainuke, aanze kutembea. Baada ya kutembea aanze kukimbia sasa katika jina la Yesu. Mtu wako wa ndani aanze kukimbia.
Sasa iache dunia na mambo yake, acha dunia na tabia zake, acha dunia yale niliyokufundisha hayo yashike sana, iache dunia na tabia na mambo yake. Ondoka, tuondoke katika roho, tuondoke na mtu wetu wa ndani. Anayeondoka wapendwa, sio mwili huu, mwili utabadilika, kufumba na kufumbua, tutavikwa mavazi meupe sana yanayong'ara kama theluji. Tutaondoka, tutapaa mbinguni sana. Ondoka uangaze, ondoka kwenye fikra unafikiria sana biashara yako. Ondoka uangaze, usikae hapo. Sikwambii usifanye biashara. Biblia inasema kwamba hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapokuwepo. Ikiwa utawekeza sana kwenye magari yako, ikiwa utawekeza sana kwenye biashara zako, ikiwa utawekeza sana kwenye ndoa yako, ikiwa utawekeza sana kwenye mafarakano ya ndoa yako, ikiwa utawekeza sana kwenye watoto wanaokusumbua, ikiwa utawekeza sana kwenye mbona uchumi wangu umeharibika, ikiwa utawekeza sana na kusema kwamba mbona mimi nimeomba Mungu hajanibariki, sina hiki kizuri, sina gari, sina nyumba, hapo ndipo moyo wako utakapokuwepo. Ngoja nikwambie mpendwa, wekeza kwa Yesu. Sasa tunaondoka, tunaiacha dunia na magari yake, tunaiacha dunia na majengo mazuri ya kifahari, tunaiondoka, tunaiacha dunia na wanawake wazuri na wanaume wazuri, tunaiondoka, tunaiacha dunia na ugali na chapati na supu, tunaviacha. Ndio maana Mungu amenituma nikwambie leo, ondoka uangaze leo kwa jina la Bwana. Manake ondoka, toka katika vitu hivyo. Sikwambii usifanye biashara, sikwambii usifanye kazi, fanya kazi, lakini mweke kwanza Roho Mtakatifu mbele kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana. Nakwambia hivi, hata kama una mafarakano makubwa kwenye ndoa, hayo ni kidogo sana, hayalinganishwi na uzito mkubwa wa dhiki mbaya inayokuja kwa watu watakaoachwa baada ya kanisa kunyakuliwa. Shida ulionayo ni kidogo sana, matatizo ulionayo ni kidogo sana. Ondoa moyo wako hapo, usiwekeze kwenye kukosa kodi ya nyumba. Wekeza kumwamini Yesu ya kwamba yupo Yesu atanisaidia, nitalipa, na msubiri aje anibebe, anichukue, anipeleke mbinguni. Roho akushuhudie sasa hivi ya kwamba muda umeisha. Usi wakati wa kuwekeza kwenye elimu. Wako watu wamewekeza mioyo yao kwenye elimu sana. Anawaza elimu asubuhi mpaka kesho asubuhi, anawaza elimu. Sikwambii usisome, soma, lakini wekeza kwa Yesu, wekeza kwa Roho Mtakatifu. Parapanda inaenda kulia kwa jina la Yesu, parapanda inakwenda kuita kwa jina la Yesu. Wekeza kwa Yesu mpendwa, usiwekeze kwa watoto wako wanaokukwaza, usiwekeze kwa wanao wanaokusumbua moyo wako mwanamke, usiwekeze kwao, wekeza kwa Yesu. Mwangalie Yesu pale juu mbinguni, tafakari yaliyo juu, yafikirie yaliyo juu, ya kwamba ninaondoka, ninaenda mbinguni, haya ninakwenda kuyaacha. Utayaacha rafiki yangu, utayasahau rafiki yangu. Utakapoingia katika uzuri ule, hutamkumbuka mume wako. Ukimwona mbinguni utamwona kama malaika, kama vile Mariamu aliyemzaa Yesu. Leo ukimuuliza umewahi kumzaa Yesu? Yuko mbinguni Mariamu, lakini anakuambia sijawahi kumzaa Yesu hata siku moja. Sijawahi kuzaa mimi mwanamke, mtoto kama huyu Yesu, mfalme kama huyu, mheshimiwa kama huyu, sijawahi kumzaa. Ndivyo ilivyo kwangu mimi na wewe, mpenda wangu, rafiki yangu. Nataka nikwambie, una mawazo, nyumba yangu haiishi. Una mawazo, sijui gari langu nitalitengeneza lini. Una mawazo, huyu mke bora angekufa niowe mwingine, maana ananijaribu sana. Hayo yote ni takataka, yeye ni mbolea iliyoweka pembeni. Waza tunaondoka tunaenda mbinguni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waza tunaondoka tunaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waza parapanda, fuatilia vyombo vya habari, nenda TikTok wakati huu, mambo ya ajabu yanashangaza. Utaona kabisa watu wanafanya maigizo yenye mfano wa kweli, wanaonyesha kanisa litakavyonyakuliwa. Litaondoka kwa spidi, sio kwa kawaida, ni dakika moja tu, kufumba na kufumbua, tutakuwa hatupo. Unaona nguo zimedondoka hapo chini. Oh, huyu mmoja unamwona anaendesha gari, ghafla Parapanda inalia, alafu analiacha gari katikati ya barabara, alafu gari linasimama linazuia magari huku na kule, alafu wengine wanapiga honi ili waruhusiwe kupita. Dereva hayupo, ameondoka, amepaa kwenda mawinguni. Hii ndiyo safari mwenzako nimeifanya miaka 29 tangu nimemaliza chuo cha kumtumikia Mungu. Nimehubiri habari za unyakuo, nimehubiri habari za kurudi kwa Yesu. Sasa nashuhudiwa ndani ya moyo. Usiku wa leo niwaambie ukweli, sijalala. Naambia, waambie watu ninakuja kuwachukua. Waambie watu nakuja kuwachukua. Nikwambie ukweli, nikijaribu kukaa kitandani, moyo unaniambia endelea kuomba, watu waondoke wakaangaze. Wakaangaze nini? Waangaze nuru, nuru. Tabia zao ziwe nuru. Mayanomo tesekana moro na makate na romote timarotesea malokoneme sete marokota. Mwingine anielewi kwa nini nanena kwa lugha. Yuko mtu hapa macho yake na masikio yake hanielewi, come on, wala hajafunuliwa ninaongea nini. Parapanda inaenda kulia, mpendwa, muda mfupi parapanda inaenda kulia. Oh, nilikuwa namuona mtoto leo kwenye Facebook, mtoto mdogo kama miaka 2 au 3, wamemvua nguo, yuko uchi sehemu za haja kubwa. Ni mtoto wa kiume, amelawitiwa na mtu mzima. Asubuhi hii nilikuwa naangalia, Yesu alisema kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu. Walikuwa wanafanya nini wakati wa Nuhu? Walikuwa wanaingiliana viumbe vya kiroho, wanadamu na majini. Sasa hivi angalia mjini, nenda kwenye madisco, nenda maeneo mbalimbali, kwenye mabaa usiku, ndipo utaelewa naongea kitu gani. Kuna mwingiliano usio kwa kawaida. Nenda beach wapendwa, nenda beach, kuna mwingiliano usio kwa kawaida. Kwa nini unachelewa? Watu wanafanya zinaa beach saa hizi. Hivi naongea na wewe, mambo ambayo
hujawahi kuyaona,
mambo ambayo hatujawahi kuyaona wala kuyasikia. Uchafu umeongezeka sana. Watoto wangu, washirika wenzangu mlioko hapa, ninakuombea sana, siku hiyo usikose. Kama hujajua nikwambie leo, wanafunga na kuomba na kuombea wewe mara nyingi. Nasema Mungu, usimwache huyu, usimsahau huyu. Naombea mke wangu sana, naombea watoto niliowazaa sana, na kuombea wewe, jina lako nalitaja sana, kwamba Mungu, siku ile usimwache hata mmoja, maana akiachwa akibaki yanayofuata watakaopokea namba 666 ni machungu. Wewe unayesema nimekatwa miguu yote miwili, niko hospitali, sina msaada wowote, hayo ni madogo. Watu wanaenda kukatwa miguu na mikono, wanaenda kutobolewa macho, alafu rufu unabaki mzima. Uchungu unaenda kuongezwa mara 7. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema nimekuja kwa jina la Baba na nikataa. Watu wanamkataa Yesu leo, hawataki kutoka na kwenda kuangaza. Watu hawamtaki Yesu leo, wamesahau alichinjwa, aliharibiwa mwili na ngozi yake. Unajua ni kwa nini? Ana hasira kubwa, ana uchungu mkubwa. Leo nakwambia kwa upendo, njoo uokoke, tunyakuliwe twende mbinguni. Unakataa. Yale yaliyompata pale msalabani ndiyo yatakayokupata. Wasiotaka ni watawale, waleteni mbele zangu wachinjwe. Utachinjwa kama huyaelewi haya maandiko. Parapanda inaenda kulia. Acha kujiona wewe una huruma sana. Kuna watu wanajiona wana huruma sana kuliko Mungu. Wanasema Mungu ni wa huruma sana, hawezi kututesa wanadamu. Mbumbumbu mzungu wa leli. Petro rafiki yake Yesu alisulubiwa kichwa chini miguu juu. Wewe ni nani? Oh, Stefano alipigwa mawe mpaka alikufa. Wewe ni nani? Unasoma Biblia ipi? Kama Wewe ni nani? Usinielewe leo. Ondoka uangaze, nuru yako imekujia siku ya leo. Acha kubaki kwenye dhambi, acha kubaki kwenye vinyongo, acha kubaki kutokusamehe na kusahau. Petro alimuuliza Yesu, ndugu anisamehe mara ngapi? Nami nimsamehe mara 7. Yesu akamwambia, hata sikwambii mara 7, bali 7 mara 70, manake mara 400 na zaidi. Msamehe ndugu yako. Huu si wakati wa kushikilia vinyongo. Huyu alinifanyia hiki, siwezi kumsamehe. Hutanyakuliwa, hutaondoka. Huu si wakati wa kuandikiana vimeseji kwenye ndoa. Wanandoa, unachukiana na mmeo aliyekulipia mahali, umeishi naye una miaka 50, una miaka 30, una miaka 10, alafu ni Mkristo, unatoa zako, unatoa sadaka. Hebu inuka uangaze leo, ondoka uangaze leo. Msamehe mume wako, msamehe mke wako. Ondoka uangaze. Vijana, naongea na vijana, ondoka uangaze. Acheni kuangalia science na technology, hebu mwangalie Yesu anakuja, atasimama pale juu mbinguni, juu kwenye mawingu. Alafu huyu Roho anayesema na wewe siku hii, wakati kama huu, muda kama huu, majira kama haya, huyu Roho ndiye amenileta nikwambie, ndiye atakayelikusanya kanisa. Na hivi sasa hivi anakukusanya, anaongea na wewe, acha kukasirika. Anaongea na wewe, anakwambia hebu acha dhambi hizo ndogo ndogo, hebu yafue mavazi yako, hebu yafue mavazi yako, hebu ingia sasa vizuri, ingia mzima mzima kwa Yesu, ingia mzima mzima kwa Yesu, ingia mzima mzima kwa Roho, ingia, jikite, jikite, jikite moja kwa moja, jikite, jimwage kwa Yesu sasa hivi. Ndio wengine hamuombi hata kuomba, mmemsahau Yesu ya kwamba alisema ombeni msije mkaingia majaribuni. Umeacha kuomba kwa sababu unasema sijapewa muujiza niliyomwomba Mungu. Unataka muujiza gani? Unataka kidonda? Unataka muujiza gani? Unataka viumbe vya kiroho vije vikubake? Unataka muujiza gani kwa Yesu? Oh, mwisho wa mambo yote umeshafika. Wanadamu, niwaambie vitu vyote havitakuwa na thamani tena. Jua litashuka juu ya nchi, haya mabati yote yatayeyuka, haya magari hayatatembea barabarani, injini zitakuwa zinachemka sana. Hakutakuwepo na tajiri ataruhusu gari liondoke, maana hatakuwa na fedha ya kulipa wafanya kazi, kwa sababu hakuna kazi ya kufanya. Jua litakuwa ni kali mno. Ondoka uangaze leo, ondoka uangaze leo, ondoka uangaze leo, toka gizani kwa jina la Yesu. Ondoka gizani kwenye ulawiti kwa jina la Yesu. Ondoka gizani kwenye ufiraji kwa jina la Yesu. Ondoka gizani kuangalia AI anakudanganya kwa jina la Yesu. Msikilize Yesu siku ya leo. Hebu yapokee maneno haya kwa uzito mkubwa. Hebu mpokee Yesu leo. Anza kuomba kwa uzito, anza kufunga kwa uzito. Funga kwa ajili ya watoto wako, funga kwa ajili ya mume wako na mke wako. Hebu inuka uangaze, inuka, anza kusoma Biblia kwa upya, anza kusoma neno kwa upya, sikiliza mahubiri haya tena na tena. Parapanda italia, wafu watafufuka, kisha sisi tulio hai tutanyakuliwa, tutapaa juu mawinguni sana. Wewe niangalie tu, unaniona kama toi fulani linaongea. Come on. Usiku sijalala mimi, nawaambia iliyo kweli. Sina kawaida kuwahi ibada mimi, leo nimewahi kwa sababu ya uzito wa somo la leo. Uchungu moyoni, kwa nini ubaki? Kwa nini ubaki? Kwa nini ubaki? Akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii, mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, mwenye kutakasa azidi takasika. Naomba nikuulize, wiki hii umeomba masaa mangapi? Uko kwenye AI, artificial intelligence. Wiki hii umesoma maandiko mistari mingapi? Giza limekufunika. Tunaondoka Tunaondoka hivyo, tunaenda hivyo, tunaenda hivyo. Sitaki niongee mengi, tunaenda hivyo. Wangapi wanasema mchungaji, tunaondoka wote? Wangapi wanasema mchungaji, mimi hata maombi yenyewe sio, hata ukitangaza kufunga sifungi. Mimi kwanza nimelizoea neno, nawaza magonjwa, nawaza shida, nawaza Mungu hajanijibu. Wewe giza limekufunika. Walio nuruni ambao wanaangaza, haya maneno yamekuwa kama moto, haya maneno yamekuwa kama mshale uliosuguliwa sana. Haya maneno yamekuwa kama moto unaingia ndani ya moyo, unasema sijakaa tayari, siko tayari, mbona sijakaa vizuri. Yesu anatupenda, Roho anatupenda. Hujakaa vizuri, simama juu niombe na wewe. Unasema mchungaji, sijakaa vizuri bado, majibu yangu ni mabaya kwa mume wangu, simheshimu mume wangu, ninaipenda dunia, mbona bado nimerudi kupenda dunia tena? Yale niliyoonywa nayafanya yale yale tena. Mchungaji, mimi siko tayari. Mungu anampenda mtu anayesema mimi bado sijafika, sijashika, sijawa mkamilifu. Nani anasema Baba, mimi nakuja mbele zako, nataka kuondoka, maana umesema ondoka ukaangaze, nuru yako imekuja. Mimi nimekuwa mzito, nimekuwa mgumu, nataka unisaidie niondoke nikaangaze, niwe nuru kwa watu wote. Weka mikono mbinguni kama unataka uwe nuru kwa watu wote. Oh.